Karibu katika MCL Matukio. Leo hii ni siku ya Ijumaa ya Julai 14 mwaka 2017. Pamoja nawe leo hii ni mimi Fredrick Nwaka. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imezitoza kampuni za simu za mkononi faini ya jumla ya shilingi bilioni 11 kwa kosa la kusajili laini za simu bila kufuata utaratibu uliowekwa kisheria, ikiwa ni pamoja na kutumia vitambulisho visivyo rasmi. Kampuni zilizokumbwa na faini hiyo ni Airtel, Tigo, Smart, Vodacom, Zantel na Halotel. Kwa kosa hilo, kampuni ya Airtel imetozwa faini ya shilingi bilioni 1.08, Smart shilingi bilioni 1.3, Vodacom imetozwa faini ya milioni 945, kampuni ya Zantel imetozwa faini ya milioni 105, ilhali kampuni ya Halotel ikitozwa faini ya bilioni 1.6. Mkurugenzi wa TCRA Mhandisi James Kilaba amesema kuwa hii si mara ya kwanza kwa watoa huduma kukiuka sheria, mamlaka hiyo imewatoza fidia nyingine.
Kwa hiyo usajili usiofuata utaratibu unaficha taarifa za watumiaji wanaotumia hizo simu za kiganjani kupata mwanya wa kufanya vitendo vya kihalifu, na huo pia unaongeza wizi na utapeli kwa njia ya simu. Inasikitisha kukuta sekta inaingia kwenye matatizo kama haya, na ndio maana usajili mbovu wa laini au namba za simu unawezesha watu hata kutumiana ujumbe wa chuki, taarifa za uongo, vitisho na hata uchochezi.
Aidha, kampuni hizo zimetozwa shilingi milioni 500 kila moja kwa kosa la kuathiri na kuhatarisha usalama wa umma na jamii ya Watanzania kwa kusajili laini bila kufuata utaratibu.
Kila mmoja kulipa faini kwa TCRA ya shilingi za Kitanzania milioni 500 tu kwa kuathiri na kuhatarisha usalama wa umma na jamii ya Watanzania. Ndiyo tena swala hili linaumiza, linachafua usalama wetu sote.
Waendesha vyombo vya moto sehemu mbalimbali nchini leo wamekuwa na wakati mgumu kupata mafuta ya dizeli na petroli baada ya vituo vingi vya mafuta kuacha kufanya kazi. Baadhi ya vituo viliacha kufanya kazi baada ya kufungiwa na maofisa wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kutokana na kutofunga mashine maalumu za kutolea risiti za EFD. Wamiliki wa vituo vingine waliamua wenyewe kufunga vituo vyao wakihofia kukumbwa na panga hilo la TRA. Usumbufu huo umeshuhudiwa katika mikoa ya Dar es Salaam na Tabora ambako misururu mirefu ya magari na pikipiki ilionekana katika vituo vichache ambavyo vinatoa huduma hiyo. Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa leo amefanya ziara ya kushtukiza kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere na kujionea udhaifu ambao ameahidi kufanyia kazi haraka. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya kufanya ziara hiyo, Profesa Mbarawa amesema kuna haja ya kufanya mabadiliko ya uongozi wa uwanja huo ili kuboresha ufanisi.
Tunataka watu ambao kwanza watakuwa na uzalendo wa kukusanya makodi. Pili ni watu ambao wana mtazamo wa kuipeleka airport hii mbele. Unaweza kuwa na matatizo lakini ukawa ni mtu mbunifu ukamaliza matatizo. Lakini ukiwa na matatizo kila siku unasema ah, ni ya kawaida, ni ya kawaida, maisha yatakuwa hivyo. Kwa vile tunafikiri hapa iko haja ya kuboresha uongozi huu ama uongozi wote wa viwanja vya ndege. Viwanja vya ndege tunaamini kama itasimamiwa vizuri, ina uwezo wa kukusanya kodi nyingi sana. Kuna maeneo mengi ilikuwa hatukusanyi kodi. Sasa hivi tumeanza kukusanya na tumeona, lakini bado kuna changamoto. Na hii nimekuja hapa kuangalia mambo mawili ya msingi, na sisi kama serikali tumeona tutaenda kuyafanyia kazi.
Waziri Mbarawa alifanya ziara hiyo kufuatia malalamiko mengi ya abiria wanaotumia uwanja huo kuhusiana na ukosefu wa viyoyozi na huduma mbovu. Pia amebainisha kuwa serikali itaongea na watoa huduma uwanjani hapo ili kuona jinsi watakavyoboresha huduma zao.
Biashara za handling, biashara nyingi tu, lakini sitopenda kusema sasa hivi kwa sababu sio sahihi. Kwanza tunakaa na yeye kwenye meza, tuna discuss. Tukiona hatuelewani na ikifika wakati hata tukielewana, tutawaambia wananchi kwamba tulikuwa na mkataba huo, tumefanya hivi na hivi. Kama tulivyofanya TICS, tuna hapa hapa tulikuwa na siri.
Na huo ndio mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Utazipata habari hizi kwa undani iwapo utajipatia nakala za magazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti na Thecitizen hapo kesho. Pia tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii itaendelea kukupatia matukio yanayojiri ndani na nje ya nchi. Asanteni na kwaherini.